Gari zaidi sana wayatafutie barabara yao kama ilivyo ya kutoka Uyole mpaka Songwe, kwamba angalau kwamba haya yanabeba mizigo mizito, kwa hiyo yanapofika sehemu ni kama ilikuwa kama yanaelemea zile breki yanafeli mara kwa mara kulingana na mteremko uliopo hapo, kama ni mteremko mkali.
Fikiri issue ya serikali iwe ni pale pale kwamba ile barabara waliokuwa wanasema kwamba kuwe na mchepuko wa kutoka Mlima Nyoka mpaka Songwe, mimi nafikiri serikali ingekuwa na wepesi wa kutengeneza ile barabara ili malori yajitenge.
Mzee Magufuli alikuwa ameanzisha barabara kule, anatengeneza ya malori haya ili yapite kule, nayo ilikuwa ni nafuu, angetutengenezea haya malori yakihamia kule, ajali ingepungua hapa Nzovwe.
Kuwa magari yameongezeka, yamekuweko magari makubwa, kumekuja vibajaji, kumekuja pikipiki. Hivi vitu vimeongeza ajali barabarani, kwa sababu mtu kama gari likifeli, namna ya kukwepa inakuwa hawezi, inabidi aingie kwenye gari nyingine ili aweze kama nakwepa, kumbe naivamia gari. Lakini nilichokuwa na tu naomba haya magari makubwa yatafutiwe njia mwafaka ya kupita, ajali hizi vile vile zinaweza zikapungua.
Kwa kweli hali ya hapa kwa kweli sio nzuri. Kama serikali tu ingekuwa inafanya mpango, ingefanya mpango kama wa pale Iwambi, kwamba magari yangekuwa mengine yanasubiri Iyunga, mengine yanasubiri Kadege, yanapita malori afu yanafuata hizi aisi na gari ndogo.
Kama walivyofanya Iwambi kwamba gari ziwe zinasubiriana, zinapita kwa vipindi tofauti, zinatangulia kwanza, kama malori yanapita ni awamu ya malori, kama ni gari ndogo zinapita, basi malori yanasimama, zinapita gari ndogo kwa.
Bajaji osha gari imefeli, lori imefeli. Anakwambia, anapiga honi, anakwambia bajaji, anakwambia pita juu. Kwa hatarisha abiria wale wako ndani kuna bajaji. Unaenda kusaga, unakosa ni bajaji, maana lori imemshinda. Anakwambia kazi ya kupata tahadhari bwana. Huko kitu umenishinda unaambia pita juu.
Madereva pia wanatakiwa nao watumie zile nguzo zao pia za kujihami, kwa sababu udereva wa kujihami mara nyingi sana tumeona kwamba hapa hautumiki, kwa sababu mara nyingi kitu kama breki haiwezi kukatika ghafla, au breki au paipu za upepo haziwezi kuondoka ghafla. Kwa hiyo kwa sababu dereva kila baada ya mita 5 lazima akague breki yake kwamba je, ipo, especially anaposhuka mteremko kama huu. Kwa hiyo tungeomba anapogundua kwamba bwana hapa limezingua, basi aliingize mtaroni mapema kabisa, kwa sababu huku chini au kwenye dauni kama hii anashuka nalo hawezi kulimudu kwa sababu kuna msongamano. Kwa hiyo kwa vyovyote vile anapoamua kushuka nalo huku gari, kwa mimi kwa mtazamo wangu naweza tu nikaona kwamba huyo dereva ni mhalifu.
Bypass mkandarasi ashafika eneo la kazi, ashatafuta eneo la kambi la kujenga kambi, ashalipia. Nafikiri anategemea kwanza ujenzi hivi.